Dada, habari yako?
Salama tu pia.
Mzima?
Mzima.
Mbona kama uso wako ni kama vile una furaha furaha hivi?
Nafurahi tu kwa sababu umeniingilia kwenye ofisi yangu, kwa hiyo najisikia raha.
Unajisikia raha? Amani.
Amani.
Amani imetawala. Jina lako ndio nani?
Kwa majina naitwa Halima Waziri Sembogo.
Uko wewe ni waziri? Wewe ni waziri?
Naitwa waziri.
Waziri wa nini?
Waziri wa mambo ya ndani.
Mambo ya ndani? Uko vizuri. Leo Yanga anaingia dimbani kucheza na Mtibwa Sugar. Kwanza tufahamu kwanza, wewe ni timu gani?
Kwa kweli mimi timu yangu Simba.
Wewe ni Simba. Jirani yako sasa leo anaingia dimbani kucheza na Mtibwa Sugar mkoani Morogoro, Manungu, uliposhindwa wewe pale mmetoa suluhu na Mtibwa. Kwa upande wako unauzungumzaje mchezo huu wa leo?
Kwa kweli kwa leo mchezo wa leo yani sijui nisemaje.
Sema hivyo hivyo tu. Sema hivyo hivyo tu Shosti.
Yani kwa kweli, yani kwa kifupi mimi kwa sababu ni Simba, mimi naombea ushindi Mtibwa.
Mtibwa. Ili jirani yako azidi kurudi chini.
Azidi
Ili wewe ukija uanze pale ulipoishia.
niwe juu. Ndo habari ndo hiyo.
Tukitoka hapo sasa, umetoka Niger, mmepata matokeo ya 1-1, mpo Uturuki Jumapili tarehe 27 mnacheza na RS Berkane kwenye michuano ya CAF Confederation. Michuano hii wewe sasa hivi unaongoza kundi, una pointi 4. Kuna uwezekano kweli wa kufika mbali?
Uwezekano upo kwa kweli kabisa.
Kabisa. Kwa kikosi hiki cha Simba cha kuungaunga.
Yani hiki mnachokiona, kwa sababu yani kwa kweli yani sio siri, Simba wako vizuri.
Kabisa.
Wako vizuri sana tena sana zaidi ya sana.
Kwa hiyo Simba msimu huu inawezekana ikachukua kombe la CAF Confederation.
Yani habari ndio hiyo.
Habari ndio hiyo. Kwa hiyo ndio mimi sasa unanipasha mimi sasa.
Yani habari ndio kwamba lazima tuchukue.
Lazima msimu huu kikosi hiki cha kuungaunga.
Tuchukue msimu huu. Hiki hiki. Hivyo hivyo yani.
Simba mnaonekana mmeanza ligi sio vizuri sana na mpo kama vile mnabahatisha bahatisha tu hivi. Haya ni maneno ya wapinzani wenu Yanga. Kauli hii kwanza binafsi unaizungumziaje?
Unajua kila yani mchezo upo hivi. Hiyo kusema kwamba kubahatisha bahatisha, kila mtu anaongea lake. Unaona, lakini sisi wenyewe tuna nini? Tunajiamini.
Kabisa.
Ushanifahamu? Sisi tunajiamini. Kwa hiyo tubahatishe, tusibahatishe, lakini mwendo ndio ule ule.
Ule. Hebu toa salamu kwa mashabiki wa Yanga kuelekea mchezo huu wa leo.
Kwa mashabiki wa Yanga.
Wape salamu zao kwanza.
Mimi napenda tu kuambia kwamba yani watulize kipila.
Kipila. Kwani wana kipila?
Watulize kipila hicho. Kwa hiyo sisi
Kipila gani sasa?
yani kwamba watulize kipila kwamba sisi yani ndio sisi.
Nyie ndio nyie.
Yani sisi Simba ndio sisi. Yani wao watulize makeke nini, watulize wakae chini.
Hebu watoe hofu mashabiki wa Simba ambao waliokata tamaa.
Mimi kwa kweli wasikate tamaa. Kwa sababu mchezo ushamba kuna kushindwa na kupata.
No. Kupata.
Kwa hiyo lazima tujiamini. Ushaona? Tujiamini, yani tusikate tamaa. Wala hamna biashara ya kusema eti kwamba eti mtu si unabidi wengine utakuta mtu anahama eti timu anatoka huku. Huyo sio shabiki. Shabiki kindakindaki huwezi kuhama timu.
Timu yako unayoipenda huwezi kuhama.
Timu yako unaipenda hata siku moja.
Mume je, unaweza kuhama?
Mume utahamaje sasa? Huwezi kuhama mume.
Watu wanaachwa.
Sasa hiyo kuacha mambo mengine hayo. Ushanifahamu? Hayo kuacha mambo mengine kwa sababu kuna kuacha na pia na mimi pia naweza nikaacha.
We, usiniambie.
Kwa hiyo ndio.
Unaweza kuacha?
Sasa kwa nini siache?
Ushaacha wangapi?
Mbona wengi tu.
We.
Kwa hiyo nyinyi mnaka nyinyi tu ndio mtu ache sisi.
Hebu nipe idadi ulioacha.
Sikwambia lakini nyinyi mnaka nyinyi tu ndio mtu ache.
Wangapi? Wanne wanafika?
Wewe rafiki.
Watatu?
Wawili tu.
Wawili? Unalomba wewe?
Sina roho mbaya lakini ndio habari ndio hiyo. Sio yani kila mtu ana makosa yake, ana mapungufu yake.
Kabisa.
Kwa hiyo uwezo kwa kai tukasema kwa yani tumekamilika. Unaona, kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo siku ikiwa kwamba bwana muda umeisha, umeisha. Inabidi ufanyaje? Utambae zako. Lakini usilazimishe.
Hebu tumzungumzie shemeji kidogo. Shemeji timu gani?
Yanga.
Yeye ni Yanga. We Simba?
Ye Yanga.
Yeye Yanga. Endapo leo mkifungwa, amani ndani ipo kweli?
Amani inakuwepo ila tu utakuta sometimes tumekaa sehemu fupi ba tuko sehemu tuna kwenye bar hivi tunakunywa.
Mnapata kidogo moja baridi, moja ya moto.
Hatupati moja baridi hatunywi ila tunakula nini. Kama yani ikiwa nacheza simu ya Yanga, mimi nikiwa haba si ndo nashangilia ile timu nyingine, anaambia nitakupiga.
Wapinzani wake.
Utaama.
Anakwambia?
Ameenda kupiga hapa utaama hapa.
Kabisa. Yaani akiona wewe upo timu ya pili afu yeye Yanga.
Anaambia kupiga, ambia bwana, huu si mchezo. Hautaji hasira.
Hasira. Je, ishawahi kufungwa hivi Yanga alafu wewe kidogo timu yako huku inafanya vizuri kama msimu uliopita Simba walifanya vizuri sana. Amani ndani. Kuna lalika kweli?
Kuna lalika kwa sababu yani kuna lalika, sema ndio hivyo tena, inabidi kidogo unajishusha.
Kwa sababu wewe mke.
Mimi mke
Hakuna siku ambayo labda hivi alikunyima haki zako kabisa.
hawezi kuninyima, hawezi.
Hata kama Yanga inafanya vibaya.
Yaani hata kama tena hawezi, ambaye hapana, hapa tuko uwanjani.
Hii ni haki yangu.
Hamna hii haki yangu. Hamna Yanga, hamna Simba.
Masuala ya mpira weke pembeni.
Pembeni.
Hii ni haki yangu.
Hii ni haki yangu.
Hebu mpe salamu popote pale alipo.
Napenda kutumia salamu kwa Bwana Gulamu Amini.
Bwana sema mume wangu.
Yaani mume wangu Gulamu Amini popote alipo.
Yeye yuko wapi?
Yeye yuko Mwanza.
Yeye yuko Mwanza. Mwanza tena?
Anafanya katika magari makubwa.
Ah, fagazi kwenye magari makubwa eh. Kwa hiyo mpe salamu kwamba leo wanashinda.
Awashindi.
Unamkataa tena?
Yani kwa kiapo siko naye.
Kwa mapenzi unampenda, ila kwenye mpira huku kwa hiyo wanafungwa leo.
Leo anafungwa.
Ah, roho mbaya wewe.